Sasa nikiwa hapa, mtu mmoja amenitumia message akasema, mkuu wa mkoa unazindua kampeni, lakini sisi tuna kijana ambaye anasadikika kutekwa, kijana Amani Mohamed, mwenyekiti wa BAVICHA, katibu nafikiri wa BAVICHA wa mkoa wa Mwanza, anaitwa Amani Mohamed Manengero, anasadikika kupotea tarehe 14 mwezi wa pili. Na kijana huyo ameniandikia message ambaye ni mwenyekiti wa BAVICHA Ilemela, nimeisoma hapa. Anasema hatujasikia tamko la jeshi la polisi, lakini pia jitihada za jeshi la polisi hatujazisikia. Kwa hiyo tumewahamasisha vijana wa Chadema waje kesho ofisini kwako utueleze Amani Mohamed Manengero yuko wapi. Sasa kwanza ninawakaribisheni kwa sababu hii ni serikali yenu. Mwananchi yoyote anapokuwa na kero yake anakaribishwa ndani ya serikali. Lakini tahadhari yangu, mje vizuri ili muondoke vizuri. Kwangu unavyokuja ndivyo utakavyopokelewa, utakavyokuja ndivyo utakavyohudumiwa. Utakapokuja vizuri, nitawaandalieni na chai, niwasikilizeni. Lakini pia nitaliita jeshi la polisi ambalo lina dhamana ya kuhifadhi amani, usalama, na kupitia mkutano huu pia nimwagize kamanda wa jeshi la polisi. Nimeiona taarifa ambayo wameitoa jeshi la polisi leo. Kwanza niwahakikishieni serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia na mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, hatuna mpango wa kumteka yoyote yule, awe Chadema awe mfanyabiashara, kwa sababu hatuna ugomvi na mtu yoyote. Lakini pia ndugu zangu, dhana ya utekaji ina maneno mengi. Mwaka jana aliwahi kujitangaza mtu hapa ametekwa. Tulivyofuatilia kumbe amewekwa unyumba na mpenzi wake huko Buhongwa. Sasa kila anayetoweka sio lazima awe ametekwa na serikali. Serikali haina kazi ya kuteka watu. Serikali ina kazi ya kuwalinda watu, raia na mali zao. Sasa nimtake kamanda wa jeshi la polisi, tena wala sio kesho, leo leo hao vijana waje ofisi ya mkuu wa mkoa baada ya mkutano huu. Na nyie jeshi la polisi njooni, ili tuiunganishe familia ya huyo aliyepotea na jeshi la polisi na viongozi wa Chadema, ili jitihada za pamoja zifanyike. Tunataka raia wawe na usalama, asiwepo yoyote ambaye ana manunguniko juu ya usalama wake.